Tuna serikali tumeendelea kutekeleza miradi mingi, na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, toka alipoingia madarakani amewezesha kufanya taifa kuwa na mahusiano makubwa na mataifa mengi duniani. Ametenga marafiki wengi duniani na ameendelea kutuunga mkono kwenye mipango yetu ikiwemo na kuwahudumia Watanzania kwenye maeneo yote ambayo kila siku wakiamka nayo yanawagusa, wanayatumia. Na sisi tunasema huduma za jamii. Tunaposema huduma za jamii tunazungumzia elimu, afya, maji, lakini tunaongeza pia kilimo na miundombinu ya barabara. Sasa hizi serikali yetu inafanya kazi vizuri. Kwenye elimu tumeenda mbali zaidi, tunaendelea kuna kampeni yetu ya kila kijiji kuwa na shule za msingi ili watoto wetu wasome mbali, madarasa na fedha inapelekwa kwa ajili ya ujenzi, lakini na fedha inayokusanywa na halmashauri zenyewe, na tumewekea msisitizo nao waweze kuingiza kwenye elimu ili shule zetu ziwe imara, bora na za kisasa, ziweze kutumika kama eneo muhimu la kutolea elimu. Tunajua tuna local staff, nyie mmetoka miaka mingi, lakini bado ni Watanzania. Niwahakikishie nchi yetu inaenda vizuri kwenye sekta elimu. Tumefanya maboresho kuwa na sekondari nyingi ambazo pia zinawezesha vijana wetu wanaofaulu sasa kwenda sekondari, na tumeanza kuona pia hata ufaulu wa madaraja haya ni mzuri mpaka kidato cha sita. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia kutoka wa rais wa awamu ya tano Dr. Magufuli walianza na sera ya elimu bure na ilishia mpaka kidato cha nne. Mheshimiwa Dr. Samia alipoingia ameenda mpaka kidato cha sita. Hakuna tena matozo tozo kwenye shule zetu za msingi na sekondari mpaka kidato cha sita. Kwa serikali inasimamia hilo na inawezesha vijana wengi wa Tanzania kwenda shule. Sasa hili halishii tu hapo, hata vyuo vikuu vimeongezeka sana. Sisi tuna vyuo zaidi ya 48. Tumeruhusu sekta binafsi nao pia kushiriki katika kuanzisha vyuo vikuu na vimesajiliwa. Kwa hiyo tumefungua milango ya vijana wetu wa kidato cha sita wanaomaliza kidato cha sita kwenda vyuo vikuu. Na sasa tunakwenda kuimarisha. Tumegundua huu ni mtiririko wa kitaaluma, lakini nataka tupeleke kwenye ufundi stadi. Tumeanzisha mpango wa elimu ya kati ambao pia unafundisha skills tofauti tofauti. Tunajenga vyuo vya VETA. Tumekamilisha ujenzi wa VETA kila mkoa, chuo kimoja kikubwa, lakini tumeanza ujenzi wa VETA kila wilaya, na tumeanza na wilaya 28, tunakuja na wilaya nadhani 34 ili tumalize wilaya zote ziwe na vyuo vya VETA.